Chupa la pasuka, yametimia, yametimia. Ghafla likabadilika wingu na mvua ya radi kaanguka na kunimwagikia waikia. Ni wewe director, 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 ni wewe.
Au babe.
Yaani wewe ni kuniambukiza mimi UTI?
Ah. Umenitisha. Nikajua sijui kitu gani nilichokufanyia mpaka hujapenda. Mimi sina UTI.
Unasemaje wewe?
Sina UTI.
Kwa hiyo unanifanya mimi mtoto mdogo? Yaani unaniona sina akili? Wewe una UTI wewe?
Mpaka kila mtu ajue. Watu wapo ndani. Kijana yupo mle ndani. Unataka asikie?
Una bahati wewe. Lakini nakwambia sijamalizana na wewe.
Na nimefanya hivi kwa sababu ya kitu kimoja tu. Tayana, mimi na wewe tumetoka mbali sana. Umenivumilia kwenye mengi sana. Tumevuka milima, mabonde, kiangazi, masika, shida na raha zote umetuvumilia. Haijalishi tuliumizana kiasi gani, lakini uliketi upande wangu na kusema, Gondo, wewe ni mtu wangu maisha. Nakupenda sana. Sina zawadi nyingine ya kukupa zaidi ya kutimiza ndoto yangu kwako. Je, unajua pete hiyo ina maana gani?
Tayana, kama unanipenda unapaswa kuchagua kati ya mimi au Gondo. Mimi sipendi kuendelea kuchanganywa na yule boya, mtu mwenyewe mshamba tu, alafu uendelee kutuchanganya, mimi nikae kimya tu. Wewe unahisi mimi nafurahia unavyofanya?
Nakuelewa mpenzi wangu, lakini basi usiwe hivyo. Tafadhali nakuomba Mai, hebu jaribu kunielewa tu mpenzi wako.
Tayana, mimi nimeshakwambia kama unataka kuwa na mimi lazima uchague upande mmoja, uwe kwangu au uwe kwake. La sivyo basi ujue tu ni namna gani utaweza kuachana na mimi.
Don't touch me. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Usinipotezee malengo yangu. Usinitoe kwenye focus. Nipo hapa kwa ajili ya kukamilisha malengo yangu. Tena iwe mwisho. Iwe mwisho. Na nyumba hii nimeilipia. Ukitoka usije ukarudi tena. Kabidhisha funguo, nitaenda kuichukua.
Na kichupa kimejaa. Yaani hapa nilipo na mwani kama mtu aliyetoka jela. Naomba dakika hizi tunachepuka kidogo afu tunarudi na kurudisha.
Lakini hapo haitawezekana, kuna shida. Unajua director kama ameleta mwalimu mpya ndani.
Mwalimu mpya.
Ndiyo kaita mwalimu, afu mwalimu mwenyewe kauzu kama nini.
Mbona mimi sifahamu?
Kamleta jioni hii tu.
Anyway, sikia, mimi sikucheleweshi. Twende mara moja.
Lakini tuliamua kuachana na yule mwanamke, nikawa pamoja na wewe, nikiamini ya kwamba wewe ni ndege ambaye tunaruka pamoja. Unaniona sina thamani? Okay, sawa, mimi ni mbaya, sawa, sina sura nzuri, ndio maana ukaona usiwe na mimi, heri uwe na Bachu, kwa sababu ndo anayekuridhisha katika mapenzi.
Baza. Baza.
Naomba unisamehe sana, yaani naomba unisamehe. Kwani wewe ni mlinzi humu?
Hapana, mimi sio mlinzi.
Sasa kama sio mlinzi wewe kuja kusumbua watu vipi?
Samahani. Mimi ni msanii. Mimi maeneo haya nimesikia kwamba kuna audition. Yaani kuna sehemu wanaigiza igiza wasanii. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie kama unapafahamu, nielekeze.
Bah. Yaani wewe maana yake, yaani Mungu amekuleta. Yaani nashukuru sana. Mimi na mke wangu nilikitoka kijijini kuja mjini. Ni mke wangu anaitwa Fatuma. Sasa wewe ulikinielekeza wewe msanii, basi wewe unisaidie maana mke wangu na yeye anafanya msanii.
Sawa, lakini nilikuwa naomba kidogo nijibu swali langu kama unapafahamu maeneo haya labda.
Bah. Yaani watu wa mjini ni wazembe. Yaani bora nikimuuliza Nsumani kule, maanake Nsumani ukimuuliza jambo anafaa kukuelekeza. Ni watu wa mjini akili hamna. Yaani hapa wewe nimeshapata msaada, kwa sababu mimi nilikitafuta mke wangu anaitwa Fatuma, na wewe umeniambia wewe manake msanii na yeye kujiunga humo humo kwenye sanii humo. Sasa naomba unipeleke anapopatikana mke wangu Fatuma.
Samahani, mimi mwenyewe niko hapa naulizia Simba hapo kuna audition, kama unapafahamu naomba msaada wako.
Sasa wewe ulishikielewa ni nini hapa? Mimi nilikitoka kijijini kuja mjini kunitafuta mke wangu anaitwa Fatuma. Sasa wewe ulikiniuliza kwamba wewe msanii, hapo ndo nimepata msaada, kwa sababu na mimi mke wangu anaitwa Fatuma na yeye msanii.
Basi samahani bana, mimi nishaona kama hatuweza kuelewana. Jamii.
Sasa yeye anasema yeye msanii, mimi nataka Fatuma, wewe bah. Sasa ananitoa stimu, yaani ananitoa stimu alafu mambo mengine yanakomea. Ngoja niende nikamtafute Fatuma.
Nei, mimi kusema ukweli, hii taarifa ya majini yako kulala chooni na Bachi imenishitua moyo.
Kisweta. Kwa hiyo imefika stage mpaka mimi mwenyewe huniamini, si ndio? Na unajua kabisa mimi siwezi kutembea na Bachu. Ninakupenda wewe Kisweta. Afu kuhusu wewe hayo majini, ni majini yangu tu yana shobo. Mikazo zero kabisa. Yaani anashindwa hata kujishikilia. Alafu kuhusu ile ugonjwa kwamba mimi uliniambia kwamba mimi nina UTI. Jana nilienda kwa hospitali nikaenda kucheki. Nikaambiwa kweli na UTI. Lakini samahani, sikufanya hivyo kwa makusudi. Ni bahati mbaya tu Kisweta, nisamehe.
Mimi kusema ukweli, hilo nilishaka kusamehe zamani, wala jisikie na amani.
Kweli.
Sasa mimi naweza nikasema hivi Nei, unasikia? Kwa hiki kitu ulichonionyeshea, Nahitaji kwa siku ya leo nikuandalie zawadi nzuri. Zawadi ambayo utanifanya hutonisahau katika maishani mwako. Zawadi ambayo utaandika historia kubwa kwa siku ya leo, usiku wa leo. Unanisikia?
Nakusikia mpenzi wangu.
I am changing, no problem. I am coming now this college. I am kissing me.
Kwa hiyo unahitaji busu, si ndio?
Yeah. Yeah, yeah. Ngoja nikakuandalie ka surprise. Yaani usiku wa leo itakuwa ni historia.
Basi sawa.
Eti masikini ya Mungu. Yaani kama nakuona kweli. Tutakutana eti.
Sawa.
Utanikumbuka?
Hebu nisikilize. Kwa sasa sitaki kuzungumza na wewe. Tafuta mtu mwingine wa kuzungumza naye. Tayana, sitaki kuongea na wewe. Tafuta mtu mwingine.
Mimi sitaki. Unajua wewe unachokitafuta tuje kudhalilishana. Niache bwana.
Bachu, vipi? Hivi unajua kama tuna kipengele mimi na wewe?
Kwa hiyo kama najua
Inabidi tukipitie ili tuwe vizuri, maana lazima tufanye mazoezi.
Kamala, hebu acha kunivuruga. Nenda kaendelee na shughuli zako. Acha kunivuruga kabisa, siko sawa.
Kaka, acha mambo hayo Bachu. Bachu, jue watu wote waliopo jengo hili unaona wanahangaika na script. Wanasoma script kwa sababu kilichotuleta hapa ni hichi. Tunatakiwa tufanye vizuri, maisha mengine yaendelee.
Bro, I'm not on mood. Siwezi kufanya mazoezi. Kwani lazima ufanye na mimi? Kafanye na watu wengine. Si mazoezi tu, nenda kafanye na watu wengine.
Sikiliza basi brother, tumepangwa pamoja. Tunapaswa kusoma hii script pamoja na tufanye kazi nzuri. Brother, uko busy na mapenzi. Watu mtu wa namna gani wewe?
Labda nikwambie jambo moja. Nisikilize kwa makini sana. Very careful. Yaani nisikilize vizuri. Mimi siendeshwi na mapenzi kama unavyofikiria. Mapenzi hayanipeleki huko unakoniwazia. Bro, kwa kitu usichokijua, mimi ni player. Tena ni player haswa. Yaani mademu wote unaowaona humu ndani, wote nimeshapiga. Yaani wote nimechapa. Wewe si unaleta shobo, unahisi kwamba watakushobokea na hizo kodi zako unazopiga, sijui visuti suti vikotikoti hivyo. Bro, mimi ni fire. Tena ni moto haswa. Alafu vingine tena siwezi kufanya mazoezi kwa sasa. Wewe si mkali bwana. Tutakutana on set. Tutajua mimi na wewe nani bingwa kucheza na script.
Anajivunia mademu.
Nakupenda, nakupenda, nakupenda director. Nakupenda, nakupenda, nakupenda director.